Kama ambavyo kila mmoja amekuwa akisubiria, Watanzania wamekuwa wakisubiria, wakazi wa jiji la Mwanza, wana Rock City wote wamekuwa wakisubiria. Tunaizungumzia hapa Rock City Basketball Cup ambayo inakwenda kufanyika siku ya kesho tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka 2017. Hakuna anayebisha kwamba ni moja kati ya kitu kikubwa sana ambacho kinakwenda kufanyika katika jiji la Mwanza. Na siku ya leo bwana, nimeamua kuja kutembea maeneo ya Unyamwezini na kuzungumza na mwasisi, lakini yeye ndio mkurugenzi wa Mbabas Entertainment ambaye ndio mwasisi mkuu wa Rock City Basketball Cup ambaye nimekuja hapa kumtembelea. Bana, sehemu hii nzuri sana ni kwako hapa.
Kama kawaida hizi bata tu za hapa na pale.
Bana, safi sana, na unaweza kuona mandhari na nini na vitu kama hivyo, sehemu nzuri, na hii ni kutoka kwake Mbaba Entertainment. Rock City Basketball Cup inakwenda kufanyika siku ya kesho.
Yeah.
Logistics zimekaaje?
Logistics ziko vizuri sana kwa sababu mpaka sasa hivi timu zote tushazipata. Labda nizitaje tu kwa haraka haraka, kuna Eagles, kuna Cures, kuna timu ya Umiseta kanda ya Ziwa, kuna Sauti, lakini pia kuna Bugando Heat, kuna Bugando Planet, kuna Warriors, lakini pia kuna Profile na kuna timu kama Dolphin. Kwa hizo ni timu ambazo mpaka sasa hivi uhakika wameshalipia kila kitu form zao na kushiriki na kuzirudisha. Kwa hiyo kesho ndo tunaanza na game ya kwanza ambayo itakuwa ni Bugando Heat na Profile. Kwa hiyo itakuwa ni moja kati ya game kubwa sana na mipango mizima imeshakaa tayari. Yaani sasa hivi hata tukiambiwa tuanze sasa hivi tunaliamsha.
Inawezekana.
Yeah.
Na upande wa zawadi na vitu kama hivyo, najua kwamba mmejiandaa nyinyi kama Mbabas Entertainment pamoja na wadau wako wote ambao wanashiriki katika Rock City Basketball Cup, mmejiandaaje kwenye upande wa zawadi?
Zawadi kama kawaida, kama tulivyokuwa tumetangaza tokea zamani, kwa sababu tulitaka wachezaji wajue kwamba kitu gani wanashindania. Kwa hiyo kutakuwa na makombe, medali, lakini pia patakuwa na pesa taslim 500,000 kwa mshindi wa kwanza, lakini pia 250,000 kwa mshindi wa pili.
Okay, tukio zima la kufanyika kwa ligi hii ya kikapu ambayo inakwenda kwa gumzo katika jiji la Mwanza, najua kesho watu wengi wanakwenda kujitokeza, ambao ni tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka 2017. Ni vitu gani vya ziada ambavyo vitakuwepo pale katika uwanja wa Mirongo?
Okay. Kwa mara ya kwanza kabisa Mwanza katika upande wa basketball kiukweli hatujawahi kufanya kitu kikubwa kama ambacho kinakuja kufanyika kesho, kwa sababu tunajua mashabiki waga wanapenda wakiwepo uwanjani wapate viburudisho vya hapa na pale, vinywaji na nini, nyama choma. Kwa hiyo zote nyama choma zitakuwepo, lakini pia patakuwa na performance ya wasanii wawili ambaye ni Augustin, kijana anayefanya vizuri kwenye mziki wa hip hop kanda ya Ziwa, lakini pia atakuwepo Ngeta MC pamoja na Jembe DJs kama wanavyofahamika ni ma DJ bora Tanzania, na yenyewe pia atakuwepo kwa ajili ya kuamsha amsha, na sound kubwa itafungwa na vingine vitakuwa surprises kibao tu pale pale uwanjani.
Okay, safi sana. Na vipi hizi hapa jezi ambazo naziona hapa ni kwa ajili ya mashindano ya kesho, si ndio?
Hizi ni timu mbili hapa, kuna jezi ya Profile, lakini pia hapa kuna jezi ya Bugando Heat, ndio timu ambazo zinafungua ligi siku ya kesho na pia kufungua uwanja ule. Kwa hiyo hizi timu ndio zitahusika pale kwenye game ya kesho. Kwa hiyo tumefanya pre-game meeting ambapo wamekuja kuonyesha jezi zao, lakini pia tumekumbushana sheria mbili tatu za mashindano.
Oh yeah, asante sana bana, kutoka hapa kwa Mbabas Entertainment.
Yeah.
Huyu hapa ndio Mbaba mwenyewe na ndio mkurugenzi ambaye anasimama katika hii ligi kubwa kabisa nchini Tanzania ambayo inafanyika katika jiji la Mwanza.
Wagwan.
Naizungumzia Rock City Basketball Cup ambayo inakwenda kufanyika siku ya kesho ya tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka 2017, nazungumzia Ijumaa.
Yeah.
Bana, nimepata fursa leo ya kukaa kwenye hii boti ya kisasa zaidi ambayo nafikiri hii pia ni moja kati ya kampuni ya Jembe Media Group chini ya mkurugenzi wake Jembe ni Jembe, amehusika vizuri kuhakikisha vijana wanakuwa na cruise.
Yeah. Jembe ni jembe.
Kwa hiyo safi sana. Bana, mimi nikuacha, unaingia wapi upande wa pili?
Tuko vizuri. Bwana, tunazunguka tu ziwani.
Nazunguka zunguka.
Tunapunga upepo ndio Unyamwezini, si unajua tena.
Au sio? Basi mnipe lift. Naomba lift, naomba lift. Nani wewe? Dereva njoo, njoo, njoo. Wewe. Twende bwana. Bwana. Tuone vipi hatu tukazamazama huko mbele.
Anamwona dereva nani?
Dereva twende bwana.
Dereva wa boti
Anaitwa Captain.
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 Unashusha hadhi yangu. You call me a driver.
Anaitwa Captain Casey.
Captain.
Nilikuwa sijasikia unaniita dereva mimi.
So unapitia wapi?
Aje amegoma.
Umeshusha hadhi yangu.
amegeuka kuwa malinzi.
Bwana, Poa, mimi naitwa Mansuri Jumanne kutoka 93.7 Jembe FM. Tukutane kesho pale katika viwanja vya Mirongo ambako hapo tutakuwa tukishuhudia game kubwa kabisa nchini Tanzania ambayo inafanyika katika jiji la Mwanza, Rock City Basketball Cup. Mansuri Jumanne, bye bye. Mpiga picha yangu GSengo, tunaweza ukayapata yote haya kupitia www.gsengo.blogspot.com au pia ukatucheki pia kupitia GSengo TV, lakini pia endelea kuisikiliza kazi na ngoma ya 93.7 Jembe FM. Pamoja sana. Bwana poa.